Haya, karibu tena kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, na niko vizuri, pumzi ninayo tayari imeshaivuta ya kutosha kwa kitambo kidogo hivi, lakini tayari imeshakwisha kuweza kurejea kwa ajili ya kuweza kukujuza mengi zaidi, na joto linazidi kupanda kuelekea katika mchezo siku ya kesho, mchezo wa watani wa jadi. Yanga atakuwa wenyeji katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa kwanza wa msimu wa 2021 ambao unaenda kuweza kuwakutanisha timu hizi kongwe. Simba atakuwa ndiye mgeni katika mchezo huo siku ya kesho. Sasa wakati joto likiwa linazidi kupanda na kushuka, ninayo orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kukosekana katika mchezo siku ya kesho, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuwekwa wazi za nyota hao wa upande wa Yanga kuweza kukosa mchezo huo. Na imani kwamba uko vizuri kama ambavyo mimi niko vizuri pia, na ungependa kuweza kufahamu kuhusiana na taarifa hizi, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tuweze kufahamishana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, na waambie kwamba tuko vizuri kwenye taarifa zote za kimichezo. Sasa mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu, hatimaye siku zimeshakwisha kuweza kufika. Tulikuwa tukizihesabu kuelekea siku ya kesho, na ndo siku ya mchezo wenyewe, Yanga dhidi ya Simba, mchezo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa watani wa jadi. Unafahamu kwa namna ambavyo mchezo huo huwa unachukua ama unateka hisia za watu wengi zaidi, hasa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Carlos Carlinhos ataukosa mchezo wa siku ya kesho wa Yanga dhidi ya Simba ambao utapigwa katika dimba la Mkapa. Na pia zipo taarifa kuhusiana na Haruna Niyonzima, huenda pia akakosekana katika mchezo huo wa siku ya kesho ambako watakuwa wakiwavaa watani hao wajadi. Carlinhos ambaye aliumia kisigino katika mazoezi ambayo yalikuwa yakifanyika hivi karibuni kwenye kambi ya timu hiyo Anvich Town iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, hapa nje kidogo ya mji, na kusababisha akose michezo minne ambayo imepita. Pia mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo dhidi ya KMC Biashara United na mchezo dhidi yao na Gwambina, ambayo yote hiyo Carlinhos hakuwa sehemu ya kikosi na ameikosa michezo yote hiyo. Kwa hiyo anatajwa kuendelea kukosekana katika mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia Niyonzima licha ya kwamba alikuwa akisumbuliwa na malaria, ameshakwisha kuanza mazoezi, japo huenda asitumike kwa sababu ya ule utimamu wa mwili, na anatajwa kwamba wengine wanaendelea na mazoezi ya kuweza kujiandaa na mchezo huo wa kesho katika uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya daktari wa timu ya Yanga, namzungumzia Sheikh Mngazija, ambaye amesema kuwa hali ya kikosi iko vizuri na majeruhi wote wako vizuri, baadhi yao akiwemo Niyonzima ambaye ametajwa tayari ameshakwisha kuanza mazoezi kidogo kidogo. Na Sheikh Mngazija anasema hivi, Carlinhos hatoweza kucheza mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba kwa kuwa hayuko fiti, kwa kuwa hayupo na kikosi kwa muda mrefu, hajafanya mazoezi, lakini kiafya anaendelea vizuri, hivyo hata kuwa sehemu ya kikosi kitakachoivaa Simba, na kuwa hii hajafanya mazoezi ndiyo sababu ambayo inapelekea kutokutumika katika mchezo siku ya kesho. Japo kwamba Niyonzima yeye amerejea kikosini na ameanza mazoezi, yupo fiti, hivyo swala la kupangwa ama kutokupangwa katika mchezo huu ni jukumu sasa la kocha. Hiyo ni kwa mujibu wa Sheikh Mngazija ambaye ni daktari wa timu ya Yanga. Taarifa kuhusiana na Carlos Carlinhos, lakini pia taarifa kuhusiana na Haruna Niyonzima, na nilikuwa nikiona taarifa kuhusiana na Faridi Musa Mariki.
kwamba huenda akaukosa mchezo wa leo lakini wa kesho, lakini nafikiri hii inaweza kuwa ni mbinu ya kuweza kuwavuruga wapinzani, kwa maana ya kuweza kuwavuruga Simba kwa baadhi ya nyota ambao wanatajwa wanaweza tukaambiwa kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi, lakini ukashangaa kwenye kikosi kinachoanza ukawaona ama tukawaona wakianza. Hivyo hivyo kwa upande wa Simba anatajwa Clatous Chota Chama ambaye kwenye mchezo uliopita wa Simba dhidi yao na Kagera Sugar aliumia, ambiwa kwamba nyama za paja na misuli hapa na pale ilikuwa ikimsumbua, na yeye amekuwa akizungumzwa, lakini hizi zinaweza zikawa ni taarifa kwa ajili ya kuweza kuwavuruga wapinzani, na nafikiri ni mbinu ambayo inaweza kuweza kutumika ili kuweza kuwafanya watu kuwa pengine na hofu kwamba pengine kama mtu fulani atakosekana basi mchezo utakuwa mrahisi, lakini unaweza ukashangaa kwamba mtu huyo ambaye anatajwa anakuwepo sehemu ya kikosi. Kesho ndio kesho na joto ndivyo linazidi kupanda kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi, mchezo ambao umekuwa na hisia za tofauti, yani mchezo wa Yanga na Simba, hata ambao huwa hawatazami soka siku hiyo watapata timu, basi kama sio Simba ni Yanga. Yote kwa yote ili kuweza kuhakikisha tu kwamba burudani inakuwepo na watu wanashuhudia mchezo huo. Na ikumbukwe Yanga na Simba zinaenda kukutana, wakati huo hakuna ambaye yupo katika uongozi, kwa maana kwenye msimamo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ligi inaongozwa na Azam, na hii ni kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana kuweza kupita. Timu hizi zinaenda kukutana, hakuna hata mmoja ambaye yupo katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu. Maana yake ni kwamba Azam yupo katika nafasi ya kwanza, halafu Yanga yupo katika nafasi ya pili, huku Simba akiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mambo yatakuwaje? Tusubirie kesho majira ya saa 11 za jioni katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na matangazo ya moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV yatakujia. Usipange kukosa kabisa kuweza kutufuatilia. Big up sana kwa Lee Madiba, lakini pia big up kwa Francis Mwalinde, big up kwa Elisha Lumwaga, big up sana kwa mwanafamilia mkubwa pia wa Voice Kitaa TV na mzungumzia Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo, bila kumsahau Papli Gwanda AK Patrick Dominic na wengine wengi zaidi ambao big up nitaendelea kuweza kuzitoa kama kawaida. Nimeshakwisha kuweza kurejea, kwa hiyo endelea kuweza kunifuatilia, lakini nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Mimi ni Johnny Martin, nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.